Kutosha kutoka kwa vijana kutoka nje na kuweza kutupa manufaa makubwa. Kwa leo Fountain Gate na City FC ya Abuja tumekubaliana ku sign up agreement itakayotusaidia kufanya exchange program ya players, itakayofanya viongozi nao kubadilishana coaches na kadhalika na kadhalika, na hivyo kuweza kusaidia mpira wetu kwa kiwango kikubwa. So this is the reason why we're here today. We are signing off our agreement, and from the next week you will start to see changes. Mtaanza kuona sasa mabadiliko makubwa ndani ya Fountain Gate katika usajili na katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kucheza nje ya Tanzania. Kabla sijamkaribisha niseme kwamba wenzetu hasa Nigeria wako mbali sana kwenye suala la kutoa nafasi kwa wachezaji kucheza nje ya Tanzania, na wamekuwa wakiuza wachezaji sana nje ya Tanzania. Sasa tunataka kupata ule uzoefu walionao na waliokuwa nao kwa muda mrefu, na katika kushirikiana nao naamini vijana wetu wengi watapata nafasi ya kucheza mpira nje ya Tanzania, lakini vile vile nao watakuja, vijana wake watakuja kuongeza chachu kwenye ligi ya Tanzania na kuifanya Fountain Gate iwe more competitive, lakini vile vile kuifanya ligi yetu iweze kuchangamka zaidi na kufanya vijana wetu nao wapate challenge kutoka kwa vijana kutoka nje. At this moment I want to introduce officially Chidi Okonkwo. Emmanuel, welcome.
Thank you, my brother.
Yeah, welcome to the media and
Thank you. Good afternoon.
yeah, I'll give you an opportunity to say something. Jamani, ataongea Kiingereza lakini nafikiri tutaelewana. Please.
Good afternoon, everybody. Yeah, you're welcome to this August meeting. That is how we call it in Nigeria, because it's a press conference. For me, there's no football without press and journalism, and there's no journalism without football. I know there are so many sports, but I think the biggest sports in the world is football. That is where everybody interest is. Like we all saw World Club Championship yesterday final. You see the crowd. My name is Chidi, otherwise known as Chidi One. I'm the president of the biggest football club in the capital city of Nigeria, CTFC. I'm also the owner. I'm an ex-international who has played so many years abroad by God's grace, because it's not by anybody's power. So to cut the long story short, I actually saw Tanzania because for the past 2, 3, 4 years now, if all of you will attest, a lot of Nigerian players are coming from Nigeria to play in Tanzania. Some has been very successful, some has not been. And that's no wonder why Tanzanian league is the fourth in Africa, if I'm correct. And Nigeria is 8th. So you can see the difference. And when I was here the first time, I watched Fountain Gate versus Yanga. And I was very impressed with the organization of the league, not just about the football, but the organization of the league, the passion of the Tanzania people in their league, which we don't have. The issue with our own league is the passion, because passion is very important in the game. Like he rightly said, in Nigeria, about 80-85% of football clubs in Nigeria are owned by state governments. It's just some few that own private owned club, like Remo who won the league, like me, like 1 or 2, 3, 4 that are private owned club. Football is the biggest business in the world. So because it's the biggest business in the world, I decided, okay, there must be a reason why Tanzania Football League is fourth in Africa. Let me see what we can do together, how we can add value to both sides of the clubs. That is when I came the other time to have a meeting with my friend. And after watching I was convinced that we can do something. And that is why we're here. Thank you, everybody.
Thank you very much. Nadhani ametoa briefing ya yeye mwenyewe pamoja na jinsi ambavyo anaiona ligi ya Tanzania na jinsi ambavyo anafikiri tunaweza kushirikiana kwa ajili ya kuisaidia ligi ya Tanzania. So briefly, this is what we have Called you for today. Na pengine sasa tunaweza kabla hatujaenda ku sign off our agreement officially, pengine turuhusu nafasi ya maswali au kuna mahali panahitaji ufafanuzi basi.
Why Fountain Gate is because of like minds. To be very honest, I've had meeting with, I don't want to mention the clubs, but I've had meeting with about some few clubs in Tanzania even before I choose Fountain Gate. Like I told you earlier on, I'm an ex-international and I've played almost everywhere in the world. So I've seen the world of football as a player and as a football administrator. And if you go through my CV, you notice that I also own a club in Spain, Elche UDI. I'm the owner. I'm the president as well. So you should know this. I have not done any other thing in life. That's why every day I give God the glory, because everything I've achieved in life is through football. From playing, retired, football administrator has been successful in everywhere I go. Tanzania, Swaziland, Ghana, Spain. So I choose Fountain Gate because their model of business, after the meeting I had with the president, is exactly the same thing I want to do. So it's like minds. That's why I choose Fountain Gate.
Swali hilo linakwenda kwa Makao, Swali hilo linakwenda kwa Makao.
Yes. Ndio.
Nigeria is a football nation.
Yeah.
When you talk, ukichukua Nigeria na Tanzania ni nchi mbili zenye zilizoachana kwa umbali mrefu katika uwekezaji wa kwenye mpira na uzalishaji wa vipaji kupitia wachezaji wa Kitanzania.
Okay. Cha kwanza, kama ulivyosema mwenyewe, wenzetu wameendelea zaidi. Sasa tunaenda kujifunza wenzetu walifanikiwa vipi mpaka kufika kule ambako wamefika. Lakini vile vile tunataka tuwape nafasi vijana wetu wapate challenge kutoka kwa vijana wa Nigeria. Naamini watakapokuwa wanafanya kazi pamoja, wanacheza pamoja, na pengine wachezaji wetu wakaenda kwenye environment tofauti, watajifunza kitu kikubwa ambacho kitawasaidia zaidi katika maisha yao. Wakati mwingine tunapokuwa kwenye tumejifungia na kuishi Tanzania peke yake, tunadhani kila tunachofanya kiko sahihi, lakini unapokwenda kwenye environment nyingine ukapata experience ya vitu vingine, unaweza ikakusaidia kufanya vizuri zaidi. Miaka mingi tumekuwa tukisema Tanzania tuna vijana wenye talent, ndio tumekuwa tukisema, si ndio? Lakini kwa nini wengi hawachezi nje? Angalia what percent of the Nigerian players and outside, more than kuna wakati timu ya taifa ya Nigeria yote ilikuwa inatoka nje. Even now I believe most of the entire national team is coming from outside.
Yeah, of course, everybody is professional.
Sasa yeah, everybody is professional. Sasa kwa nini wachezaji wetu wa Kitanzania wakati tunachagua timu ya taifa, kwa nini wote wasitoke nje? Wakati kila siku tunasema tuna talent kubwa. Kuna kitu kina miss. Kwa hiyo tunataka tupate experience ya wenzetu, tukichanganya na talent tulizonazo itatusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi in future. That's the main reason tumeamua kuingia ushirikiano na Nigeria. Yeah.
Aha, karibu hapo.
Okay, my question goes to Emmanuel Chidi Okonkwo. Also, welcome to Tanzania again.
Thank you very much.
Mission and vision are key driving factor for the development of an organization or team. And as you know, Fountain Gate is one of the team that believes in youth academies, also empowering youth football. What are the mission and vision that you think you're going to improve or you're going to implement for this agreement between Fountain Gate and City Abuja FC?
Well, like I said earlier on, there is a reason why Tanzania League is fourth in Africa and Nigeria is eighth. There must be a reason. And that reason is what we want to exploit. And apart from that, I've seen Fountain Gate. That is what it is also about young players who don't believe in former Simba, former Enyimba, former Rivers, former Yanga. No. We believe in giving the youth platform to excel. Like already in Fountain Gate, we are already working. Me personally, I'm already working on three things there already. What I've spotted on that three games. I've seen three young Tanzania football players, which I know very soon you people will hear the story. So, like I said, the vision we had in City is the same vision he has. And that is why this meeting is not the first time. We've already had this meeting already in Europe. Both him, me, And the European partners. So we know where we are heading, but it's not something that today we are unveiling the agreement. As time goes on, you will see the dividend of this because we are already working on things. Thank you.
What exactly should they expect for this agreement? And will
And if you watch Nigerian national team, almost all the players, about 98% are foreign. This is what we want to achieve in Tanzania. We want to see that when Tanzania work out to play South Africa, about 70-80% of players are players who came from Europe to be added to the ones here.
Kama umemsikia Chidi vizuri, kabla hujaruhusu swali hilo, watu ambao wamewaspot kwenye timu yetu ya Fountain Gate, na pengine muda sio mrefu mnaweza mkasikia kitu tofauti, si ndio? Ndio baadhi ya vitu ambavyo tunavizungumza, tunataka tuvione vikitokea.
Yes, bro.
Baada ya kuwa tumemaliza playoff na kuhakikisha kwamba timu yetu imebaki, Fountain Gate sasa inaanza kuja na surprises. Kwa hiyo hii ni surprise ya kwanza ambayo tumekuja nayo na nitawashirikisha vizuri baadaye kidogo. Na mbele yetu tuna mgeni ambaye nitamtambulisha naye wakati huo. Lakini niseme machache, najua mtakuwa mnatamani kusikia kuhusu msimu wa ligi wa mwaka 24-25. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza msimu wa ligi wa 24-25 na kuhakikisha timu yetu ya Fountain Gate Football Club imeendelea kubaki kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kama mnavyofahamu, huu ni msimu wetu wa kwanza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Nasisitiza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Msimu wa mwaka jana tulikuwa chini ya brand ya Singida Fountain Gate, lakini mwaka huu umekuwa mwaka wetu wa kwanza kuwa na brand ya Fountain Gate peke yake. So ni mwaka ambao tumejifunza mengi, ni mwaka ambao tume record a lot of achievement katika mwaka huu. Kwa hiyo pamoja na changamoto kadhaa ambazo tumepitia, lakini tumejifunza sana na tunaamini kwamba mafunzo ambayo tumeyapata katika msimu huu wa ligi yanaenda kutusaidia kufanya vizuri katika msimu unaofuata wa 25-26. I think naweza nikaeleza some of the achievement ambazo tumezipata ndani ya mwaka huu. Wengi wanaweza wakapima msimamo wa ligi na playoff kama kitu kikubwa ambacho tunaweza kikapimwa kama ni mafanikio. Lakini sisi Fountain Gate, kusudi letu la kuwepo kwenye ligi moja ni kutoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania kuweza kuonesha talent zao na kuweza kupata masoko nje ya Tanzania. This is a big platform kwa vijana wetu, na kwa kweli tunajivunia sana kwa achievement kubwa ambayo tumeipata katika mwaka huu. Mambo machache ambayo naweza nikazungumza ni kwamba I believe you are aware kwamba timu yetu ya under 20 imefanya vizuri sana katika mwaka huu na kufanikiwa kucheza final na kuwa washindi wa pili wa ligi kuu ya under 20 mwaka huu. This is a big achievement, na kwa sababu Fountain Gate inajulikana kwa kupromote talents vijana, tunajivunia achievement hiyo ambayo tumeipata. Lakini la pili, ndani ya achievement hiyo tumetoa nafasi kubwa sana kwa vijana ambao wameshiriki kwenye ligi kuu. Tulikuwa na vijana 8 wa under 20 ambao wamekuwa wakati wote wakitumika kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Hilo ni jambo ambalo vile vile tunajivunia sana. Nadhani ukiangalia kwenye timu nyingine ni timu chache ambazo zimeweza kutumia vijana wengi wa under 20 kwenye timu ya senior, lakini bado wakaweza kufanya vizuri sana na kuwa tegemeo. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kujivunia sana. Vile vile tumefanikiwa kutoa vijana wawili ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya under 17 ambayo ilicheza kule Morocco, AFCON ya Morocco. This is another achievement ambayo tumeirekodi katika mwaka huu. Lakini vile vile kijana wetu, narudia na nasisitiza, kijana wetu Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania wa kwanza katika World Cup ambayo imetengenezwa vizuri. Najua Samatta, nadhani Samatta Ulimwengu wamewahi kucheza, I'm not very sure with that, lakini World Cup ambayo imekuja kivingine, FIFA World Cup ambayo imekuja kivingine, Selemani Mwalimu amekuwa kijana wetu. Nasema kijana wetu kwa sababu Historically Selemani Mwalimu amekulia Fountain Gate tukiwa championship kwa miaka miwili na baadaye akaenda Zanzibar, akasajiliwa Singida na baada ya kuonekana Singida hawezi kupata nafasi ya kucheza, tukamuomba kwa mkopo na akawa kwenye timu yetu, na kwa kucheza ndani ya Fountain Gate akapata opportunity ya kuonekana timu ya Morocco Wydad na kuweza kucheza kwenye World Cup. So this is also another achievement kubwa ambayo tumeweza kuirekodi katika mwaka huu. There have been a number of challenges which we have come across katika mwaka huu, na kubwa zaidi ni kumaliza ligi kwa kupitia playoff. That's a big challenge ambayo tumeiona na sisi tumejifunza. Tumejifunza na tunaenda kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba msimu unaokuja unakuwa msimu bora zaidi. Sasa hivi ndio tunaanza maandalizi ya msimu mpya, na hii ndio ajenda kubwa ambayo leo imetuleta hapa mbele yenu. Mnaona niko na mgeni. Huyu mgeni anaitwa Emmanuel Chidi Okonkwo. Nadhani tutawapa namba moja, tutawapa details zake, lakini Emmanuel Chidi Okonkwo is ex international player, ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Wengi nyie ni vijana wadogo, nafikiri mnaweza msikumbuke, lakini Nigeria ilicheza kwa mafanikio makubwa sana World Cup 1994 wakiwa na kina Emmanuel Amunike, Amokachi, Uche Okechukwu, Peter Rufai ambaye amefariki juzi, na baadhi ya wachezaji kina Sunday Oliseh.